Mtazamaji wa PMTV, hapa tuko ndani ya dimba la Julai 5 kwa ajili ya kuangalia mazoezi ya mwisho ya Dar es Salaam Young Africans ambapo wanafanya mazoezi yao ya mwisho kwa ajili ya mchezo wa kesho. Hivi sasa ni saa 2 kwa upande wa huko Algiers Algeria, lakini kwa upande wa Tanzania ni saa 4 usiku, na hayo ndiyo majira yatakavyokuwa kwa mchezo wa kesho wa fainali. Historia kubwa inaenda kuandikwa hapa, Dar es Salaam Young Africans kuwa timu ya kwanza kutoka Tanzania kucheza mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika tangu kuwa katika mfumo wake mpya mwaka 2004. Hivyo sisi pamoja nawe mtazamaji tumeweza kupata bahati ya kushuhudia. Wewe licha ya kwamba uko nyumbani, lakini nashumu umefika hapa kutokana na kwamba unapata taarifa zote kwa kadri mambo yanavyoendelea kutoka hapa katika uwanja wa Julai 5 Algiers, Algeria. Tuendelee kufuatilia mazoezi. Naam, mtazamaji wa PMTV, hapa ni ndani ya dimba la Julai 5, uwanja unaopatikana katika jiji la Algiers, Algeria, uwanja wenye historia kubwa kwelikweli, uwanja ambao unaenda kushuhudia pia historia nyingine ya michezo ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, mchezo utakaofanyika siku ya hapo kesho katika uwanja huu. Na hapa wachezaji wa Dar es Salaam Young Africans wapo katika mazoezi ya mwisho kabla ya mchezo huo, na pengine wasubiri kuona nini ambacho kitatokea. Kumbuka kwamba uwanja huu mwaka 1962 uligunduliwa rasmi na ulijengwa rasmi, lakini ulikuja kufunguliwa rasmi miaka 10 baadaye na Rais Houari Boumediene ambaye ndiye alikuwa rais wa Algeria kwa wakati huo. Lakini baada ya hapo umekuwa ni uwanja ambao umetumika kwa historia mbali mbali, kwa maana ya kwamba timu mbalimbali zimecheza hapa, ziwe za taifa, ziwe ni klabu, na kesho ni wakati mwingine wa historia nyingine pia kufanyika ndani ya uwanja huu. Yanga inakuwa ni timu ya kwanza kutoka nchini Tanzania kucheza fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika tangu kuwa na mfumo mpya ambao uliwekwa rasmi mwaka 2004, na Tanzania inakuwa ni timu ya kwanza na wanaandika historia hiyo hapa siku ya hapo kesho. Waliandika katika uwanja wa Mkapa, wanaandika tena katika ardhi ya ugenini kwa timu ya kwanza kufika ugenini na kucheza mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Wachezaji wote wa Yanga walio katika msafara wako hapa, lakini vile vile utakuwa unashuhudia Milton Nienov akiendelea na kuwanoa magolikipa walinda mlango wake, Metacha Mnata, Eric Johora, lakini vile vile yupo Djigui Diarra kutoka nchini Mali. Lakini vile vile utakuwa unaona wachezaji wengine wako upande ule wakiendelea na mazoezi. Moja kati ya vitu ambavyo vinafurahisha zaidi ni kuwepo kwa Khalid Aucho ambaye yupo katika mazoezi haya. Yeye alikosa mchezo uliopita, mchezo ambao Yanga walipoteza kwa mabao 2-1. Hivi sasa yupo kamejiunga na timu kwa ajili ya mazoezi. Hivi sasa ni majira ya 4 kamili usiku hapa nyumbani Dar es Salaam Tanzania, iwe ni Mbeya Tanzania, iwe ni Arusha Tanzania, lakini Tanzania kwa ujumla ni majira ya 4 kamili usiku. Lakini kwa upande wa hapa Algiers, Algeria hivi sasa Ni saa 2 usiku na ndio muda ambao mchezo huu utafanyika. Katika timu utamwona mchezaji mwenye jezi ya njano ambaye ni tofauti kidogo, huyo ni Abu Twalibu Msheri ambaye naye vile vile yupo katika timu baada ya majeraha ya muda mrefu, amekuwa ni sehemu ya wachezaji ambao wanafanya mazoezi. Hajapata ile full recovery kwa maana ya kwamba hajafanikiwa kupona moja kwa moja, lakini kwa sehemu unaweza ukaona ameanza kurejea katika utimamu wake. Majadiliano mengine yanaendelea upande wa pili, kocha Nasreddine Nabi akiwa na Ali Kamwe, Walter Harrison meneja, pamoja na wajumbe wa kamati ya utendaji wakiendelea na maongezi, vikao mbalimbali pia kwa viongozi vinakuwa vinaendelea hapo, lakini kubwa zaidi ni kuendelea kutia morali kwa wachezaji ambao wanaendelea na kupasha misuli joto kwa ajili ya mchezo wa siku ya hapo kesho.